Viumbe. Nimekwambia hivi, kila toto utakaokuwepo pale Kalobongo nyekundu, kila toto naligia 20,000 20,000. Max Nzengeli tupo naye na tunatamba naye bwana. Walianza na nani? Walianza na Aziz Ki, wamemchemka. Wakaanza kwa Pacome, wamemchemka. Walikuja kwa Feitoto, wamechemka Mendazamu. Wamekuja sijui kwa nani yule mtoto kutoka Iringa, yule mdogo wangu Mzize, wamechemka. Sasa washahamia kwa Max Nzengeli. Alafu sasa wasichokijua Yanga ilivyo kwamba mchezaji kama bado anahitajika ndani ya uongozi wa Yanga kuendelea kukiputa mitaa Jangwani, yaani hata waje wagalegale wafe, hawana uwezo wa kumchukua mchezaji wa Yanga. Ukimwona mpaka mchezaji ameenda upande wa pili, ujue uongozi wa Yanga wamemtakia tu go to head. Lakini hivi hivi nimekwambia hivi watagaragara bana. Max Nzengeli si yule pale bwana, wanavyosema msimu 2025 26 wanataka kumchukua Max, labda sio Max Nzengeli huyu hapa. Unajua unavyosikia Max, labda Max mwingine sio huyu. Nzengeli afisa kuchomekea, tupo naye na tunatamba naye. Mali ya serikali, wewe ushawahi kuona mali ya serikali inauzwa ndugu yangu? Mbona kuna vitu vingine unajua hawa wanataka tutoe mchezo, yani wanavyoongea kwamba Max Nzengeli anaenda upande wa pili, hawa wanataka tutoe mchezoni kuelekea mechi husika, na sisi tunasema kwenye reli hatutoki. Max Nzengeli tunatamba naye na ishu yao tushaishitukia. Kwa hiyo hapa wanacheza wanapiga piga pwagu paguze. Max Nzengeli, niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, Max Nzengeli tupo naye na tunatamba naye. Sijawahi kuona mali ya serikali ikauzwa ndugu zangu. Ngoja niendelee kula mua, maana hawa watoto hawa wanajidanganya, wanakwambia yetu halo baridi kali sana huku juu.
Mzee Utopolo, wakati unaendelea kula mua, imeonekana Aziz Ki amekuwa anakosa penalti mara kwa mara, au ndio yule Hamisa Mobeto tayari ameshautafuna uloto wake wote?
Eh bwana. Kwanza nikwambie penati kwanza zinaga mwenyewe, na penati jamani, siwambieni mtu, na mpira miguu unaweza ukaona rahisi rahisi, nenda kacheze wewe uone. Penati hainaga mwenyewe, yaani golikipa hapa, ile inaitwa miguu ya mtu mzima. Mpira huu hapa huu, golikipa huyu hapo, wewe uko hapa. Penati asikwambie mtu, wanakosaga kina magoli ya penati kina Holland, wanakosaga kina Fedulinho huko nini Aziz Ki. Na penati kama tungezipata zote mbili, watoto wa Mudi wangejenga kibunge huko, akasema Yanga yapata penati mbili, na ndio maana papa tupapatu za Kagera tulikuwa tunaziona, tukaona Aziz Ki penati akikosa, lakini mimi najua tu kwenye upande huu huku goli la kwetu hili, mimi najua itapatikana penati ya pili. Unaona sasa ilipopatikana penati ya pili akaenda kupiga master mwite Zua Zua Pacome, ambao watoto wa Mudi wanamhitaji kesho kesho kutwa, mpaka wamepalisha na jezi kwenye dirisha dogo. Sasa kwenye masuala ya penati asiwaambieni mtu, sisi tunachokijua tumepata magoli manne, tumewakurupusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi mpaka sasa hivi. Da, baridi linanigonga kweli kweli huko juu. Ngoja niweke shuka vizuri, maana da kuna baridi kali.
Lakini wanasema nyinyi kwa muda mfupi tu mnakaa pale kwenye kilele.
Muda mfupi na kati kesho anakwenda kukutana na wanaume wa kulungwa kule nani wale Tabora wale. Moja kati ya timu ambayo ina changamoto zake, wamedondosha miwili ya Dar es mibuyu miwili ya Dar es Salaam, wamedondosha kidume mimi. Hivi kati ya mimi na mtoto wa Mudi nani ana ubora? Mimi na ubora kuliko toto la Mudi, lakini chaki mimi nimefungwa na nani? Na Tabora. Haya za toto la Mudi lilivyokuwa bovu vile, nenda kukutana na Tabora waliowaka mpaka analipuka kina Makambo kule. Toto la Mudi sioni kesho sema kwenda kupenyea. Kesho linakufa, mimi naendelea kukamata msimamo wa ligi na pointi zangu mbili. Baridi kali nanipiga mimi. Alafu Jumatano tuko hapa hapa. Zidi ya nani? Nani? Geita Gold, Ken Gold. Tuko hapa hapa. Nashinda mechi hiyo nakuwa nalipiko toto la Mudi. Pointi 5. Mtoto wa Mudi anashindia wapi? Na waomba kesho marefali kesho kule. Wawe fair. Yani ninachokiomba mechi ya kesho. Kuelekea mechi ya kesho Tabora dhidi ya Toto Mudi. Naomba kesho refari awe fair. Yani akiwa fair kesho naziona goli 4. Mtoto wa Mudi anakwenda kuchomokea wapi kaka kwa pila papatu papatu lao lile.
Makambo wala Yakuba.